Azam yamwekea Jobu milioni 70. Wakati mabosi wa Azam FC wakiendelea kuhusishwa na suala la kumtaka kiungo wa Yanga Feisal Salum alimaarufu Feitoto, taarifa mpya ni kuwa wameweka mezani zaidi ya shilingi milioni 70 ili kumalizana na beki wa kati wa Yanga Dickson Job. Mkataba wa Jobu na Yanga unatarajiwa kumalizika mwishoni mwa msimu huu, ambapo alijiunga na timu hiyo kwenye dirisha dogo msimu wa mwaka 2020-21 akitokea Mtibwa Sugar. Tayari mabosi hao wameshakaa mezani na uongozi wa Jobu, ambapo wamekamilisha baadhi ya mazungumzo na kusaini mkataba wa awali. Na nukuu maneno yao: kwenye mipango uboreshaji wa kikosi chetu, bosi ameahidi kuongeza nyota watano tu, ambapo kati yao ni Jobu ambaye tayari tumeshakamilisha baadhi ya taratibu zake za usajili. Naomba nikufahamishe kuwa bosi alitenga mpunga wa maana kiasi kwamba katika mipango ya wachezaji tuliohitaji hadi sasa ni mmoja tu ambaye tumeachana naye baada ya kuonesha tamaa kubwa, ila wanne kati yao tayari wapo mikononi mwetu, kilisema chanzo hicho. Kwa upande wa meneja wa beki huyo George Jobu, hivi karibuni alisema, na nukuu maneno yake, bado mchezaji hajamaliza mkataba na Yanga, lakini katika soka hatujui nini kitatokea baadaye.